Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sala ya asubuhi, siku ya Alhamisi. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya nguvu, asante kwa ajili ya faraja yako ambayo umetujalia sisi watoto wako. Tunakushukuru kwa kutuamsha salama. Umekuwa pamoja nasi katika mambo yote, na sisi tunakutegemea e Bwana. Utukumbuke siku ya leo e Bwana, na kutusaidia katika mambo yote ambayo sisi wenyewe hatuwezi. Tunapokuja mbele zako Mungu, tunaomba ukatulinde dhidi ya magonjwa, uharibifu wote wa mwili na roho ambao adui shetani anaweza kupeleka ndani yetu. Ukatulinde katika ofisi zetu na kutusaidia. Ututoe kwenye majanga, ututoe kwenye huzuni, ukatujalie faraja yako ya kweli e Bwana. Mkono wako Mungu usipungue kwa ajili yetu. Uweza wako Mungu ni mkuu. Tunaomba e Mungu ukainuke dhidi ya watesi wetu na kutusaidia e Bwana. Tunapopita kwenye wakati mgumu, tukukumbuke wewe. Sawa sawa na neno lako katika Zaburi ya 23, katika bonde la uvuli wa mauti tusiogope mabaya. Na unasema pia kwenye ile Isaya sura ya 43, katika maji mengi tusigarikike, lakini katika moto tusiteketee, kwa sababu Bwana utakwenda pamoja nasi. Na sisi tunaamini mkono wako una uweza, unakwenda pia kutuponya, unakwenda kutufungulia malango ya mbinguni, unakwenda kuachilia baraka kule maofisini kwetu. Baba, ukatukumbuke wale ambao wanatamani mambo fulani yatokee, ikiwemo kuweza kupata watoto, kuweza kuingia kwenye mahusiano ya ndoa. E Mungu, ukawasaidia hata wale wanaotamani kuweza kufanikiwa katika kila kazi wanazozifanya, kazi za mikono yao. E Bwana, achilia baraka kwa ajili yao katika jina la Yesu Kristo. E Baba Mtakatifu, wakumbuke wale wote ambao wanajituma kwa ajili ya kazi mbalimbali. E Mungu, wakumbuke leo na kuwasaidia. Mkono wako Mungu usiwapungukie wale wote walioko katika kazi ya hatari. E Baba Mtakatifu, tunaombea amani yako na faraja yako na nguvu yako Mungu usiwapungukie. Tutenge na mambo mabaya. E Baba Mtakatifu, adui shetani asipate nafasi ya kutuvamia kwa namna yoyote katika mwili na roho. Tunakataa magonjwa, tunakataa vita yoyote ambayo inasimama. E Bwana, ukatutenge na mabaya yote, na utukufu wako Mungu kaonekane kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya huduma ulizoziachilia mbalimbali. E Bwana Mungu, lilinde taifa letu siku ya leo, walinde wanaosafiri, wasaidie wenye kutafuta neema yako ya baraka zako ili waweze kufanikiwa. Utukumbuke Bwana kwa mkono wako uliohodari. Katika Kristo Bwana wetu tumeomba,